Kizimba cha ufugaji wa vipepeo hapa Pete. Vipepeo ambao mara nyingi wana tabia za kipekee, wanapenda starehe, wanapenda harufu nzuri na mambo mengine. Hata hivyo, vipepeo hutumika kwa njia nyingi, hata ishara ya mapenzi. Ukiachwa na mpenzi wako, basi kipepeo akikutulia kwenye mwili wako, jua kwamba mpenzi wako atarudi. Vipepeo, wadudu wenye rangi ya kuvutia, huruka kwa madaha kutoka ua moja kwenda jingine na kuwafanya watalii kuzuru eneo hili na kuwaona jinsi wadudu hao wanavyohifadhiwa. Idadi ya watalii imekuwa ikiongezeka siku hadi siku kutokana na kuvutiwa na mandhari inayopendezeshwa na aina mbalimbali za vipepeo wanaohifadhiwa katika eneo hili.
Well, I really enjoyed this whole park and the butterfly farm.
Ni kweli nimefurahi sana kuwepo katika eneo la ufugaji wa vipepeo, eneo ambalo limewekwa vizuri, panavutia na nimeona aina tofauti za vipepeo.
A variety of different butterflies that I really enjoyed to see.
Vipepeo nao wapo jinsia mbili. Vipi utamtambua kipepeo jike au dume?
Kwa vipepeo dume ndo anakuwa anavutia kwa muonekano tofauti na jike. Kwa hiyo hii hata inamsaidia na yule kipepeo dume asihangaike kumpata jike, kwa sababu yeye mwenyewe majike wanamtamani kwa kutokana na yeye anavutia. Alafu vile vile hao vipepeo unakuta dume yeye ana umbo kubwa kidogo tofauti na yule jike.
Vipepeo kama walivyo wadudu wengine wanataga mayai, ingawaje si kazi rahisi kutambua, kwani hutaga mayai madogo sana. Viumbe hawa hawahitaji jua kali sana, hivyo kipindi cha jua kali huwa wanaadimika kutokana na joto kuongezeka, hali inayosababisha kuishi kwa muda mfupi.
Vipepeo wengi ambao wanapatikana katika tropical countries maisha yao huwa hayazidi mwezi mmoja na nusu.
Hata ndani ulivyoingia umeona kuna upande upo jua lipo jingi, kuna upande kivuli. Kwa hiyo likiwa jua jingi wanaenda wapi? Kwenye kivuli. Kwa hiyo ikija kipindi cha jua, kwa hiyo kipepeo uzalishaji wake sio mzuri.
Wakazi wa kijiji cha Pete wamejiajiri kwa kufanya biashara ya kuuza vipepeo katika kituo hichi na kuingiza zaidi ya shilingi 200,000 kila baada ya wiki mbili.
Waje wajishahijishe na wao wafuge vipepeo, kwa sababu kwanza ni mradi mzuri, hauna kama unahangaika hivi na hivi kama vile kukata kuni, mkaa, nini kama hivyo. Mwenyewe unatulia nyumbani, unaondoka asubuhi mapema, au saa nyingine una mtoto anakwenda kubania vipepeo, anarudi. Haya, akishakubania wewe kazi yako mwenyewe tena hii.
Tumenufaika sana kwa mradi huu wa vipepeo kwa sababu unatusaidia maendeleo ya watoto wetu kama kuwasomesha skuli.
Sekta ya utalii Zanzibar imeendelea kuingiza mapato mengi kwa serikali, ambapo vivutio vyake ndio vinachangia kuongezeka kwa watalii wanaokuja kuzuru visiwani humu siku hadi siku. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Vipepeo.
Kipepeo dupo pia.
Stori yote mimi nimefurahi kwamba kujua kumbe wanaume wa kipepeo ndo wanameremeta, wanapendeza.
Nimekuona maana alivyozungumza tu hilo ukatabasamu, nikajua limekugusa. Haya.